Mchungaji Shalua alishakabidhiwa hapa kanisa. Sisi makao makuu hatuna kitu kingine cha ziada. Tulipomtuma askofu wetu wa jimbo, maana yake alikuja kwa niaba ya makao makuu. Kwa hiyo leo hatuna ibada tena kwa ajili ya mchungaji Shalua. Niitikie amina. Lakini tunataka kumpa nyenzo za kazi. Jamani, amina. Yeye hakuwepo hapa nchini, anatakiwa ajue dira ya kanisa la TAG ni kuelekea wapi. Kwanza kabisa nataka kukukabidhi katiba ya Tanzania Assemblies of God. Sisi Tanzania Assemblies of God, cha kwanza ni Biblia, cha pili ni hii katiba, ndio inatuongoza. Mtu akienda kinyume na katiba amelivunjia heshima kanisa. Kwa hiyo naomba nikukabidhi katiba hii kwamba itakusaidia wewe kuliongoza kanisa la CCC, kwa maana inatoa maelekezo yote, inaeleza namna pia hata ya kudiscipline watu wanapokuwa wameenda kinyume. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafanya hivyo kwa sababu tumewahi kumkabidhi mchungaji kanisa, halafu tukasikia ana discipline washirika wake kanisani kwa kuwaleta mbele hapa na halafu anacharaza viboko. MTAG huyu. Tena bahati nzuri nilipoenda kwenye kesi hiyo nilikuwa nimeenda na huyu. Washirika wote ambao wamefanya makosa viboko wa, wa. Halafu mwingine kama dhambi yake ndogo ndogo anapewa adhabu ya kufyatua matofali. Sasa tusije tukaona hivyo hapa. Humo inaeleza namna ya kudiscipline washirika. Jina la Bwana libarikiwe. Ukienda nje inakuwa si sahihi. Naomba sasa upokee kitabu cha mpango mkakati wa mwaka 2020 mpaka 2033. Hii ndio dira ya maendeleo ya kanisa. Ukitaka chochote kujua kanisa linatazama nini, linategemea nini, viko humu ndani. Na kupitia hiki basi utakaa na baraza hili na wachungaji wenzako, mtaweka mipango kufuatana na dira hii ya kanisa. Baada ya kusema hivyo, nasema Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana. Basi nichukue nafasi kumleta askofu wa jimbo, kumrudishia mic aendelee na yaliyo mbele yetu.
Tuna mgeni ambaye alitajwa hakuweza kuwepo mara ya kwanza, sasa amefika na ni heshima kwa sababu yeye ni mwenyeji, ndiye mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu hii ya Ilala. Tumekutana mara nyingi kwenye mikutano mingi ya pamoja ya amani na vikao vingine. Ni heshima sasa nimkaribishe angalau yeye aseme neno moja, si ndio watu wa Mungu? Naomba tumpe Mungu makofi ya shukrani wakati DC anakuja hapa kuleta salamu za kiserikali au za kijamii.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana, lakini kama ambavyo amesema askofu wetu wa jimbo, mimi nasimama hapa kwa niaba ya serikali nikitambua kwamba kanisa la TAG CCC ni wadau muhimu sana kwenye wilaya yetu ya Ilala, lakini bila kusahau kwamba leo tumekuwa kwenye siku muhimu ya kumkumbuka askofu kiongozi wa kanisa hili Profesa Mwenisongole. Sisi upande wa serikali tunaweza tukasema alikuwa ni mtu muhimu sana na kiungo muhimu kati ya kanisa na serikali. Na katika kipindi kile cha msiba wake nilipata mwaliko na ilikuwa kwa kweli tushiriki, lakini kukajitokeza ratiba ya Mheshimiwa Rais Ikulu, kwa nikashindwa kujumuika pamoja na nyinyi. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa DC wa Handeni, dada yangu Sirieli Mchemba, alituwakilisha kwa niaba ya serikali. Kanisa la TAG limekuwa kwa kweli ni mdau muhimu Kwa serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Mchungaji hapa tumekuwa naye karibu kila matukio, na sisi tunaheshimu sana mchango wa Profesa Mwenisongole marehemu kwa kanisa hili, kwa sababu leo tuko kwenye kanisa hili ni maono yake. Tunakumbuka kabla ya kanisa hili kulikuwa na kanisa lingine dogo, lakini leo tuko kwenye kanisa hili kubwa. Na kiimani tunajua kwamba amelala na amelala katika Bwana. Kwa sisi tunasherehekea mambo mazuri aliyoyafanya, na wajibu wetu kama waumini ni kuyaenzi yale mema yote ambayo Mwenisongole alikuwa akiyahubiri. Kwa upande wa pili, nimpongeze mchungaji ambaye anachukua mikoba yake, na mimi nisimame hapa tena kwa mara nyingine kwa niaba ya serikali nimuombe kama alivyokuwa mtangulizi wake ashirikiane na sisi, na sisi tutampa ushirikiano unaostahili kama tulivyokuwa tunafanya huko kabla. Sina nia ya kuharibu kwa sababu nimepata mahubiri muhimu sana na mazuri na ningetamani na mimi niseme, lakini kwa kweli nikushukuru askofu pia kwa mafundisho mazuri. Sisi wote ni Watanzania, serikali yetu, rais pamoja na sisi pamoja na kuomba na kuziandaa nafsi zetu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tuna wajibu pia wa kufanya kazi kama ulivyotoka kuhubiri kwamba tusifikiri mali ambazo zimechumwa na wengine. Uchumi wa nchi utajengwa na sisi sote. Kwa niwaombe waumini wenzangu, wananchi, pamoja na kuandaa maisha yetu ya baadaye, baada ya maisha hapa duniani, lazima tukumbuke kwamba kuna kazi. Vijana wenzetu ambao wapo, kina mama, serikali siku hizi huwa tunatoa na mikopo ambayo haina riba. Kwa hiyo fursa hizi pia zinawagusa nyinyi kwa upande mmoja. Tuwaalike pia kwa sababu ni wananchi kama walivyo wananchi wengine. Ningependa kusema sana, lakini najua msingi mzuri wa kanisa hili, na hata juzi tu tumeona askofu wa kanisa hili Dr. Barnabas Mtokambali amekutana na rais wetu. Hiyo ni kudhihirisha ushirikiano mzuri uliopo kati ya kanisa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana, hata tu sio kwa wachungaji, lakini waumini, kwa shida yoyote, sisi viongozi tupo kwa ajili ya kusaidia pale palipo na changamoto, kwenye kushauriana, tuko tayari kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu lakini na nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Baada ya salamu hizo za Mheshimiwa DC wa wilaya yetu nzuri ya Ilala, ni heshima sasa moja kwa moja nimkaribishe mwenyeji aweze kumalizia na jambo lote ambalo liko kwake. Naomba basi tumkaribishe kwa makofi mazuri mchungaji wetu, Mchungaji Dr. Shalua. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa kwa hizo salamu njema kutoka serikalini. Nataka nikuthibitishie kwamba tutafanya kazi pamoja. Asante sana Askofu Mhiche kwa neno jema. Naona itabidi tukukaribishe tena, maanake ujumbe wako haukumaliza. Kwa hivyo jiandae. Ama mnasemaje jamani? Arudi asirudi? Umewasikia watu wanasema urudi. Mungu akubariki sana.